Mahakama ya Wilaya Maswa mkoani Simiyu imemhukumu Mussa Shija mwenye umri miaka 32 kifungo cha miaka 20 jela na Hollo Shija mwenye umri miaka 35 kifungo cha miaka 30 baada ya kukutwa na hatia ya kosa la kuzini na maharimu. Hukumu hiyo imetolewa jana Agosti 14, 2024 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Enos Misana katika kesi ya jinai namba 26634 mkwaju 2024 baada ya washtakiwa kukiri makosa yao. Awali mwendesha mashtaka kutoka Ofisi ya Mashtaka ya Taifa wilaya ya Maswa, Mkaguzi Msaidizi wa Polisi Vedastus Wajanga alielezea mahakama kuwa washtakiwa hao ni ndugu wa damu kwa maana ya kaka na dada waliokuwa wakiishi kama mke na mme, na mwaka 2022 walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Alisema ndugu hao wakazi wa kijiji cha Mandang'ombe wilayani humo walitenda makosa hayo tarehe na miezi tofauti kati ya mwaka 2018 hadi Julai 31, 2024 katika kijiji hicho. Alieleza makosa waliotenda ni mwanaume kujamiana na mharimu kinyume na kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza b na mwanamke kujamiana na mharimu kinyume na kifungu cha 160 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo ya mwaka 2022. Wajanga alisema taarifa zilifika kituo cha polisi wilaya ya Maswa ambapo washtakiwa walikamatwa na walipohojiwa katika kituo hicho kwa kuandika maelezo yao ya onyo walikubali kutenda makosa hayo, na baada ya upelelezi kukamilika walifikishwa mahakamani Agosti 14 mwaka huu. Mara baada ya kukiri makosa hayo mahakamani, ndugu hao walitiwa hatiani huku mwendesha mashtaka akiiomba mahakama kuwapa adhabu kali ili iwe funzo kwao na kwa jamii, akidai makosa waliofanya ni kinyume na maadili ya nchi, mila na desturi ya Mtanzania na kitendo hicho hakikubaliki katika jamii iliyostaarabika. Washtakiwa waliomba mahakama iwapunguzie adhabu kwani wakosaji wa mara ya kwanza na wa familia inayotegemea na kwamba kitendo walichokifanya wao walikuwa hawajui kuwa ni kosa, wakidai waliambiwa na babu yao mzaa baba kuwa ili wadumishe mila za ukoo wake wanatakiwa wao waoane. Ndipo mahakama ikamhukumu mshtakiwa wa kwanza Mussa kwenda jela miaka 20 na mshtakiwa wa pili Hollo kwenda jela miaka 30. Mimi ni Timo Thurgoy na hii ni Mwananchi Digital.